Kujiuliza, unamchukua kocha ambaye kwanza kule kashindwa kwenye timu ndogo kama TS Galaxy ambayo haijawahi kushiriki mashindano ya kimataifa. Ingekuwa umemchukua kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns, mimi ningeelewa kwamba huyu ana vimelea vya kuwa timu kubwa, au ungemchukua hata kocha ambaye kasimama ndani ya Kaizer Chiefs au Orlando Pirates ndani ya Afrika Kusini. Zile ndio timu kubwa, lakini unaenda kumchukua TS Galaxy unamwambia simama kwenye mashindano ya kimataifa. Maumivu ambao wana Yanga wanayoyapata sasa hivi yote wamwelekezee Engineer Hersi Said pamoja na uongozi wake kwamba kile ambacho alikifanya hawakufanya katika maamuzi yaliyo sahihi, pengine ni kiburi cha mafanikio ambao walikipata.
Mimi ni
Nishawaambia, klipu zangu zipo ambazo nishai kuzungumza, nikasema Yanga kutoboa kwenye magrupu kuingia kwenye robo fainali haipo. Tabia za watu ambao wanafeli duniani, sawa, ni watu ambao wanakuwa na majivuno, na nishai kuambia falme zozote ambazo zishai kuangushwa, sawa, ni zile falme ambazo zina kiburi, haziwezi kukaa kujitathmini na kukaa kuona mapungufu yake kihekima, mengine itabidi ifanyike hivyo.
Bwana Lugano, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Uko vizuri kabisa.
Mungu ni mwema sana sana sana.
Burudani zinaendelea. Bana, Young African sijui tuseme ni wakati ambao umekuwa mzito.
Sorry. Huko ulisharekodi?
Rekodi hapo.
Ndio niko ni start hapa.
Sasa
Sasa ngazi siwezi nihesabu.
hamna swali hapa.
Mimi nimesikia umesema imesha rekodi. Kwa nikajua ni twende.
Hiyo hapo. Yaani hii ina rekodi tayari.
Twende kachape. Kachape.
Safisha na kai. Hapo vizuri.
Hapo.
Bana Lugano, mambo vipi?
Safi, inakuwaje mzee?
Uko vizuri kabisa.
Niko poa.
Bana, Young African sijui tuseme ndo wakati ambao wanapitia kipindi kigumu au sijui tusemaje, mechi ya pili kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika wanaipoteza. Umeangalia dakika 90 wakiwa ugenini, magoli mawili kwa Mkapa, magoli mawili dhidi ya MC Alger. Tathmini yako umeonaje?
Kilichowapata Yanga ni kujitakia, na nishasemaga toka mwanzo, hata kabla mechi ya Al Hilal haijachezwa nilisema wanajitakia. Angekuwa Gamondi nafikiri hali ingekuwa kama vile, singekuwa kama vile. Gamondi ni kweli alipoteza michezo ya nyumbani kwenye ligi ya Tanzania, lakini sio kwa mechi kama hii Gamondi angepigwa kama hizi goli mbili. Unapigwa kwanza, unaweza ukasema gemu hii sawa, angetaka sare, na kulikuwa na sababu nyingi za kutaka sare. Kitu ambacho kinawakosti Yanga kilikuwa ni kiburi. Mimi nishakwambia kiburi cha uongozi wa Yanga wa kumuondoa Gamondi ndio ilikuwa sababu. Na tukisema watu wanasema hatuipendi timu ya Yanga, sio kitu gani kimetokea na vitu kama hivyo. Lakini angalia kinachotokea. Wanaenda kupoteza nje ndani. Wamepigwa nyumbani na Al Hilal, wanaenda nje na kupigwa. Wakitoka hapa ndio kutana na TP Mazembe. Unaona nini ambacho kinaenda kutokea? Ni aibu kwa timu kama Yanga ambayo ilifikia kwenye hatua ya kutisha Afrika. Unapocheza na timu kama timu kutoka South Africa, sawa, Mamelodi Sundowns, unaonyesha kiwango kikubwa ambacho unasimamisha nchi au bara zima la Afrika. Nasema hii timu ya Yanga inatoka wapi? Leo hii hiyo hiyo timu inakuja kucheza nyumbani inapigwa goli mbili. Sawa, atuchukulii poa Al Hilal. Sawa, eh? Unapigwa na Al Hilal. Unatoka hapo unaenda kupigwa tena MC Alger. Umeelewa? Ni aibu. Kwanza ni aibu kwa jinsi ambayo imetokea. Tulishawaambia kocha huyu ni mgeni. Kocha katoka katika sehemu ambapo anakuja kujifunza ndani ya Yanga. Sawa? Kocha Ramovic huko kwanza alikuwa ni mlinda mlango. Ameenda kusomea ukocha Ujerumani. Kacheza timu kubwa tu Ujerumani. Profile ya uchezaji ni kubwa. Lakini unapokuja kwenye sehemu ya kuwa kocha, sawa? Timu ya kwanza kusimama kama kocha mkuu TS Galaxy. TS Galaxy anakuwa kocha mkuu, unamchukua unamleta kuifundisha timu ambayo inaisaka nusu fainali, robo fainali, iwe inaendelea kuzoea zaidi kwenye magrupu ifanye vizuri. Mpaka kuna kipindi Yanga, mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema kwamba wanataka kwenda kubeba ubingwa wa Afrika. Hii ndio Yanga inaenda kubeba ubingwa wa Afrika? Hebu niambie.
Labda anaweza katokea lolote vile.
Nusu mimi nishawaambia, klipu zangu zipo ambazo nishai kuzungumza, nikasema Yanga kutoboa kwenye magrupu, kuingia kwenye robo fainali haipo. Tabia za watu ambao wanafeli duniani, sawa, ni watu ambao wanakuwa na majivuno. Na nishai kuambia falme zozote ambazo zishai kuangushwa, sawa, ni zile falme ambazo zina kiburi. Haziwezi kukaa kujitathmini na kukaa kuona mapungufu yake kihekima, mengine itabidi ifanyike hivyo. Sasa Yanga kiburi kile cha sisi tumewafunga labda Simba mara ngapi, tumekuwa mabingwa mara ngapi, sijui tumefikia hatua gani, wanafikiri kwamba kila kitu kinakuja kirahisi. Yanga ambayo tunazungumza hii ilijengwa na Nabi. Nabi kaweka misingi mizuri ambayo Gamondi akaja kuirithi. Sawa, urithi ule wa Gamondi ulitengeneza njia nzuri kwake kujitengeneza vizuri na ilikuwa kwenye rhythm nzuri. Kufungwa na Azam, kufungwa na Tabora ikawafanya Yanga waone kama Gamondi hawezi kuongoza Yanga. Lakini ndani yake kulikuwa na vitu vingine ambavyo watu wanasema kwamba kulikuwa na uwezekano watu kuvirekebisha. Sawa, wakavimaliza kabisa. Lakini shida inakuja kwa viongozi, unakuja kuamua tu. Ni aibu. Yanga mpaka dakika 15. Dakika 15 tunavyozizungumza, sawa, ambayo inagawa katika kipindi cha kwanza, sawa, kina vipindi vitatu vya dakika 15 15. Hawajavuka mstari kwenda kushambulia. Sawa? Yaani wanashambuliwa wao tu. Ushawahi kuona Gamondi anashambuliwa hivi? Hata wanacheza na Mamelodi ambao wao unaweza kusema ni miongoni mwa timu kubwa Afrika, lakini hawakuwa na shambulio kiasi hicho. Maana yake hapo nazungumzia game plan ya kocha, aliwaandaa kitu gani wachezaji waenda kwa kifanya. Umeelewa? Sasa hebu niambie, unapasuliwa goli 2 nyumbani, unapasuliwa goli 2 ugenini, unatoka unaenda kukutana na TP Mazembe nyumbani kwao, manake mechi tatu mtawalia. Mimi sitegemei pia kwa TP Mazembe kama Yanga anaweza wakatoboa.
Kabisa.
Ni ngumu kabisa kutoboa kwa TP Mazembe. TP Mazembe ambao walicheza na Yanga kwenye kombe la shirikisho wakiwapasua hapa goli 3-1, utakumbuka, lakini kule pia wakaenda wakashinda goli 1 ya Yanga. Sio wao sasa hivi. Kipindi kile ni kama timu ilikuwa ni yatima. Bosi wao alikuwa hajawekeza nguvu, yani alikuwa kama kaiacha. Sasa karudi na kasajili vya kutosha kabisa. Siamini kama Yanga wanaweza kutoboa kwenye kundi hili. Narudia tena, nishawahi kusema na watu wanaamini sana kwenye matusi kuliko kuambiwa ukweli. Nikaambia kuna neno moja huwa watu mimi nawaambia, ukitaka kuto kupata ukweli, sawa, subiria maumivu, kwa sababu ukweli unarudi kwa njia nyingine ya maumivu. Sasa ndo haya mashabiki wa Yanga tunawaambia kila siku. Wakati mwingine watu wanapowakosoa, kuweni tayari kufanya nini? Kukosolewa. Hebu fikiria, unamwacha Jean Baleke nje, sawa, unamweka Nkane ndani. Yaani maana yake kwenye orodha ya wachezaji ambao inakuwa inakupa option ya kuingia uwanjani. Unamweka Kibwana nje. Of course inaweza kukusaidia pale ambapo anaweza akapata matatizo la beki akaingia. Lakini unapomweka Nkane maana yake unakuwa unakosa option ya kuwachezesha wachezaji wengine nje. Na hiki kinawezekana pia plani za kocha zikawa zimechangia kwa kiasi kikubwa, lakini pia kukosekana kwa mtu kama Mzize. Mzize ukiangalia kwenye plani, pengine hata mwalimu plani inaweza ikawa imemnyima kwenye njia hizo zingine. Mzize kwenye eneo la pressing ingeisaidia sana Yanga kwenye kufanya pressing. Sasa kama Mzize hayupo, unamweka Msonda ambaye akiwa anafanya pressing anakuwa anafanya pressing alafu anakuwa nje na eneo lake. Kuna sehemu Msonda ka drive mpira vizuri, kapasia alafu kasimama kwenye engo. Baada yeye amepasia kama mshambuliaji wa mwisho takiwa uingie katikati kwamba mipira ya kwenda kuleta kwa shinikizo kufanya pressing, lakini mwisho wa siku yeye kasimama. Yanga kuna vitu ambavyo unaweza ukasema kocha bado hawezi kuisimamia hii Yanga, na inawezekana michezo hii ikiendelea, mchezo unaofuata wa TP Mazembe inawezekana wakaamua kwamba huyu kocha hawezi kutufaa tena. Inawezekana, maanake atakuwa ni mchezo wa tatu mfululizo.
Inawezekana Christmas asile.
Inawezekana Krismasi asile. Krismasi inawezekana ngumu sana kwake, kwa sababu matumaini ya wanayanga wengi ni kuona timu hii inafika robo finali kule ambako waliishia. Umeelewa?
Lakini sioni kama inaweza kaishia huko. Unafikiri kitu gani ambacho atakifanya? Mashabiki wataamka sasa hivi kumwambia bwana engineer, bwana inatosha, tutafutie mtu mwingine. Kuna wakati mchakato huu wa kumpata kocha, kuna makocha wengi ambao walikuwa wanatakiwa Yanga, lakini walishindwa. Pengine inawezekana pia ni ubaili, umeelewa, wa kuwachukua makocha. Yaani mpaka unakuja kujiuliza unamchukua kocha ambaye kwanza kule kashindwa kwenye timu ndogo kama TS Galaxy ambayo haijawahi kushiriki mashindano ya kimataifa. Ingekuwa umemchukua kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns, mimi ningeelewa kwamba huyu ana vimelea vya kuwa timu kubwa, au ungemchukua hata kocha ambaye kasimama ndani ya Kaizer Chiefs au Orlando Pirates ndani ya Afrika Kusini. Zile ndio timu kubwa, lakini unaenda kumchukua TS Galaxy unamwambia simama kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa walichokifanya Yanga, wamemnufaisha kocha kuwa na profile kubwa kwenye mashindano kwamba nishawahi kusimama pamoja hata kama umefungwa, si ndio? Ni sawa na mtu ambaye umchukue mtu kutoka mtaani ukamwambia ingia chuo kikuu. Profile ya chuo kikuu hata kama akapata zero, lakini atakwambia nimefika chuo kikuu. Umeelewa? Sasa kocha ana CV ya kuwa ameshiriki kwenye nini? Mashindano ya klabu bingwa. Sawa? Ambaye hakuwa na hizo CV hata siku moja. Kwa hiyo Yanga amemnufaisha kocha, lakini wao ndo wana drop kwa sababu ya kuleta dharau. Naamini kabisa huko aliko Gamondi atakuwa anacheka sana na kufurahi. Siku zote mtu akikutoa kwa fedhea, unatamani ajutie ile fedhea ambayo alikufanyia. Umeelewa? Kwa hiyo maumivu ambao wana Yanga wanayoyapata sasa hivi yote wamwelekezee Engineer Hersi Said pamoja na uongozi wake kwamba kile ambacho alikifanya hawakufanya katika maamuzi yaliyo sahihi. Pengine ni kiburi cha mafanikio ambao walikipata. Nimekuambia hapa ngome zozote ziliweza kuangushwa na kiburi. Hichi ndio kiburi ambacho kinaenda kuwatokea Yanga. Wengi walitegemea Yanga inaenda kufanya vizuri mashindano ya kimataifa. Hata mimi chini ya Gamondi niliamini. Yaani hata kama klipu zipo ambazo nishawahi kuzungumza kuhusiana na Gamondi, nikasema kwamba Gamondi ataenda kuipeleka Yanga sehemu. Lakini huyu Yanga hapa wamekula chuya. Tusubiri tu kwamba mambo yatakuwaje huko mbele, lakini sioni kama upande wa TP Mazembe watachomoka, lakini pia hata wakirudi hapa MC Alger umeona walisuluhu na TP Mazembe, wamepata pointi 3 dhidi ya Yanga. Haya, tunakuja na Al Hilal wamepata pointi 3 dhidi ya Yanga, waenda kukutana na timu nyingine huko, itakuwaje hatujui. Sawa, mwisho wa siku Yanga wataenda kuwa mkiani mwa msimamo wa ligi. Na nilisema pia hiyo kwenye msimamo wa grupu hili ambalo Yanga wapo, Yanga atakuwa kwenye mkia. Yaani piga piga pangua. Ukiwaona watu wengi walikuwa wanaona kama Yanga amepata mchekea ilivyokuwa inaonekana Al Hilal. Mimi niliwaambia Al Hilal ya Sudan hii ilishawahi kuingia nusu fainali mara 5. Nusu fainali mara 5. Sawa? Robo wameingia wanavyotaka kwenye magrupu, wameingia wanavyotaka. Si umeelewa? Kwa ufananishi na Yanga ambao kwanza ndo wameingia juzi juzi hapo baada ya miaka 25.